Kwa moja sasa tuanze kuzimulika taarifa za kimichezo kwa hapa nyumbani. Sasa hii hapa title yake tunaika hivi. E bwana, Young Africans wameifanyia umafia. Young Africans wamewafanyia ukatili. Young Africans wamewathibitishia Simba kwamba wao wana maneno, wao wana vitendo. Young Africans wako serious sana. E bwana, Young Africans wamemtangaza Selemani Mwalimu Gomez. Selemani Mwalimu Gomez ametambulishwa Young Africans asubuhi ya leo. Leo kwa ni asubuhi, nikapiga hesabu zangu leo nichelewe chelewe kidogo hivi. Si mtu aniamshe bana. Angalia bana nani hapo, ingia bana mtandao hujaingia. Sasa hizi saa 12 hii jamaa tunashtua naongea. Ha? Na hivi mzigo huu hapa. Sasa ukweli wenyewe uko hivi kama ifuatavyo. Selemani Mwalimu awali, kama mnakumbuka, Simba walimtangaza pale kwenye ile nani, kwenye ile Simba Day. Mnakumbuka kwamba ni mchezaji wao mpya. Sasa alitangazwa pale Selemani Mwalimu, Simba kumbe hawakulipa ule mpunga. Wydad waliwaambia Simba ya kwamba, kwa sababu Simba walisema wanamtaka moja kwa moja. Umeona issue ilivyokuwa? Yaani Simba sasa tunamtaka moja kwa moja. Wydad wakaambia watoe dola 120,000. Ndo dola 120,000 ndo ilikuwa ni fedha ya Simba kumnunua Selemani Mwalimu. Ushaelewa mpaka hapo? Simba wakakubali kulipa ule mchele. Walivyokubali kulipa ule mchele, wakaambiwa zungumzeni na mchezaji kuhusu maslahi. Wakazungumza na mchezaji. Mchezaji akakubali vizuri tu. Kwa hiyo Simba kumbe ile siku hawakuwaingizia Wydad ile hela. Kwa hiyo wakaambia bwana, sisi tutawaingizia kesho. Yaani wale baba, sisi tutawaingizia lini? Tutawaingizia kesho. Fresh Young Africans wao kuuliza bwana, vipi hapo? Wakaambia bwana, watu wamesema hela wataingiza tomorrow. Kiasi gani? Dola 120,000. Young Africans wasema bwana, sisi tunataka tulipe dola 200,000. Tupeni huyo. Wydad wakauliza Yanga, hiyo hela mko nayo hapo? Wakasema tunayo. Watu wakaingiza dola 200,000. Kwa wakati Simba wanamtambulisha pale Selemani Mwalimu ile siku ile, usiku wake ile usiku ule ule Yanga wakalipa Wydad dola 200,000. Alafu akaambia pataneni na mchezaji. Yanga akamvutia waya mchezaji. Bwana wewe, tumekubaliana wamekupa chochote hawajanipa chochote. Sikiza, sisi tunakupa mshahara wa milioni 15 kwa mwezi. Uko tayari? Kijana akasema mimi niko tayari. Akaambia fresh yeye. Alafu akaambia bwana, sisi tunakupa signing fee milioni 160. Akaambia niingizieni hiyo hela. Yanga wakaingiza kwenye akaunti ya Selemani Mwalimu milioni 160 signing fee, wakatia yote. Wakaambia hii hapa milioni 160. Dogo anaangalia hivyo Selemani Mwalimu, milioni 160 imeingia kwenye akaunti. Akaambiwa mshahara milioni 15 kwa mwezi. Vipi? Ambaye niko fresh. Watu wakakata tiketi ya ndege. Wakati Simba wanapiga hesabu amkate tiketi ya ndege aje, Yanga wakakata tiketi ya ndege. Afu akaambia Wydad, shughuli imeisha. Wydad akaambia dola yenu 200,000 sisi tushaipokea kama milioni 500 kasoro hivi. Ambia hela sisi tushaipokea mchezaji huyo. Akaambia Sele, tiketi hii hapa. Panda ndege moja kwa moja tukutane Zanzibar. Tena akaambia sio tukutane Zanzibar, tutakutana Dar es Salaam hapa. Tutamaliza jambo afu tunaondoka zetu. Kwa wakati Simba leo walikuwa wanamsubiria Selemani Mwalimu, Yanga washamaliza. Asubuhi tukamwambia ushakula cha kwetu timu yako tushakulipa, tushakupa signing fee yako, si ndio? Haya. Watu wamesaini asubuhi tu watu iena iena. Sasa hiyo ikaibua maswali mengi kwa mashabiki wa Simba Sports Club. Ikaibua mashabiki yani hisia kwa mashabiki wa Simba Sports. Mashabiki wenye kwanza wa Simba wamewajia juu viongozi wao kwa kuwadanganya kwamba viongozi waongo.
Jamani wana Simba wenzangu, habari za asubuhi. Kuna taarifa imenishtua sana hivi alfajiri ya leo, Selemani Mwalimu ametambulishwa Yanga. Mungu wangu, Selemani Mwalimu ametambulishwa Yanga na peji yake ya Yanga na peji ya Selemani Mwalimu wame collaborate na ameaccept, ametambulishwa Yanga alfajiri ya leo. Mambo matatu ya kujiuliza. Juzi kwenye Simba Day viongozi wetu walituaminisha kwamba Selemani Mwalimu tayari ameshamalizana na Simba na ipo kwenye usiku wa siku hiyo atapanda ndege ataingia Tanzania kesho yake asubuhi. Nami Dr. Mohamed Hamisi nikajimaliza, Selemani Mwalimu is back, Selemani Mwalimu is back. Lakini mwisho wa siku ametambulishwa Yanga. Jamani, viongozi wetu wa Simba mnatukosea sana sana sana, very bad enough. Sisi wengine huwa hatunaga subira, hatunaga mioyo hiyo ya kusubiria sana. Na mtu kama mimi huwa siogopagi riski, yani riski huwa siogopagi hata kidogo. Huku ni kututaka ubaya, nataka tuongee nini ili mwisho wa siku tupelekane masentro eh? Yani mwisho wa siku tupelekane mapolisi mbele ya tajiri mwekezaji, mbele ya mwenyekiti wetu ya mwenyekiti wetu wa bodi, mbele ya viongozi wote, na semaji la CAF Ahmed Ally umetangaza Selemani Mwalimu surprise, ukaweka pale ukaplay video Selemani Mwalimu anarudi wapi? Anarudi Simba. Leo kwa nini amesajiliwa Yanga, ametangazwa Yanga? Sababu ni nini? Sababu nini? Simba inahitaji mwekezaji wa kweli wa mpira. Kwa staili hii hatuwezi kufika, ni uongo uongo, tunadanganyana sana. Uongo hautufai. Nakwambia uongo hauwezi kutupa matokeo uwanjani. Tunahitaji tupate mwekezaji sahihi wa soka kuja kuikomboa Simba. Tunafahamu na wala hatubezi jitihada za wawekezaji wengine ambao wameshawahi kuisaidia klabu ya Simba mpaka hapa ilipo. Tunatambua mchango wao, lakini kwa haya manyang'wenyangwe yanayoendelea ndani ya klabu ya Simba hatuwezi kutoboa kokote. Timu yetu ukitizama sasa hizi inahitaji mshambuliaji mkali, mshambuliaji hatari. Tuitarajia Selemani Mwalimu akija walau aje kutibu eneo la ushambuliaji, lakini Selemani Mwalimu viongozi wetu waliotuaminisha kwamba tayari amesajiliwa na Simba, tena kwenye tamasha kubwa la Simba Day watu zaidi ya milioni 60 wa Tanzania walikuwa wanatizama, watu wengi duniani walikuwa wanafuatia tamasha. Tunadanganywa asubuhi, mchana kweupe kwamba Selemani Mwalimu amesajiliwa Simba, alafu matokeo yake alfajiri ya leo ametambulishwa Yanga. Hivi wewe unaelewa nini kuhusiana na viongozi wetu? Unaelewa nini kuhusiana na wawekezaji tulionao ndani ya Simba? Tunakosewa sana wana Simba, tunakosewa mno, tunakosewa kwa sababu pia sisi ni wapole sana na tumeshazoea kudanganywa. Kila siku tunaambiwa hiki. Hata mwekezaji juzi uliona alituzungumza ni hadithi zile zile ambazo amekuwa akizungumza siku zote, atafanya hiki, atafanya hiki, hakifanyiki, atafanya hiki, atafanya hiki, hakifanyiki. Na bahati mbaya sana, kwa sababu sisi wana Simba tunapenda sana unazi, tunapenda sana vitu vya kudandia kwa uchawi tulionayo, tunashindwa kuuliza vitu vya msingi kwa ajili ya maslahi ya klabu yetu ya Simba. Leo tuliambiwa Selemani Mwalimu amemalizana na klabu ya Simba, tena kwa video imeplay pale uwanjani, kila mmoja ameona, tena viongozi wetu wote wapo, lakini mwisho wa siku ametambulishwa wapi? Yanga Afrika. Hiyo ndio Simba yetu sisi tunaoitaka. Sisi wengine tukiongea tunaonekana wachawa, tunaonekana tunaleta migogoro, tunaonekana tunafanya hiki, simu zinaita za polisi, simu zinafanyaje? Ninawaambia tu kitu kimoja. Nawaambia kitu kimoja. Haya yanaendelea. Kuna wakati mwingine tukubali kwenda hata jela kwa ajili ya kuikomboa Simba, lakini hii sio sahihi. Natakia asubuhi njema.
Wana Simba hao wakiendelewa kuumia, mashabiki wa Simba Sports Club, mashabiki wa Simba Sports Club wakiendelea kuwa na wakati mgumu kweli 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 kweli, baada ya Selemani Mwalimu Gomez kuweza kutambulishwa ndani moja kwa moja ya Simba ya Young Africans Sports Club. Sawa bwana. Sasa wengine wanalia, maskini ya Mungu, machozi yanawauma, wanaumia.
Lakini katika kupekua pekua zangu simu hivi nikakutana na kitu ambacho sio siri, kina disappoint, yani kina disappoint sana wana Simba. Yani kuna wana Simba wameweka maslahi yao mbele na uchawa kuliko maslahi ya Simba. Leo mzabuni wetu wa jezi amejitokeza, ameingia Radio Crown, ametekeleza ushauri tuliompa kwamba kuna haja sasa ya kusaidia uongozi wetu kutafuta mchezaji mmoja mkubwa aliyekuwa bora ambaye ni kipenzi cha wanasimba.
Tunafahamu wachezaji hao ma X Factor ambao ni vipenzi vya watu wa mpira mara nyingi wanakuwa na gharama kubwa sana. Mwamba kama miezi miwili nyuma, mimi nilitoa huo ushauri, Mwamba akauitikia. Leo kaingia Clown Radio, amekubaliana na nini na hili swala na kutuagiza wana Simba.
Bwana, hawa watalia sana safari hii. Sasa bwana, turudi kwenye kuangalia sasa swala zima la Selemani Mwalimu Gomez. Watu wapigwa KO. Shakusikia mtu anapigwa ngumi ya mbavu afu anasikia maumivu kwenye utosi, ndio hiyo. Of course kujaribu kuangalia ni jambo ambalo inawezekana limewaumiza sana mashabiki wa Simba Sports Club, na hususa zaidi ukikumbuka kile ambacho Selemani Mwalimu Gomez alikizungumza, kwa sababu labda ni play hapa kile ambacho alikizungumza Selemani Mwalimu kwenye Simba Day, alafu kinakuja kutokea katika siku ya leo.
Ni mimi kijana wenu, mchezaji wenu Selemani Mwalimu Abdallah aka Gomez. Nitakuwepo katika msimu huu wa 26-27. Ni mchezaji halali wa Simba Sports Club. Nipende pia kuchukua fursa hii kuwapa habari wana Simba wote na niwatakie heri ya kuadhimisha miaka 90 ya Simba.
Hii bwana alizungumza Sele ile siku ya Simba Day. Kwanza unawapongeza viongozi wa Young Africans Sports Club kwa 100% unawapongeza kwa sababu wamekuwa ni viongozi wa kutenda na si kwa kunena. Unajua kuna utofauti wa kutenda alafu kuna utofauti pia vile vile wa kunena. Sasa Young Africans wamekuwa na viongozi ambao wanatenda hawaneni. Ukijaribu kuwatazama kwenye hii issue ya Selemani Mwalimu Gomez, sio kwamba labda Young Africans labda walikuwa wanamtaka sana Selemani Mwalimu. Ukitazama idara moja kwa moja ya ushambuliaji Young Africans, una Clement Francis Mzize yuko pale, si ndio? Una Sheikh Ture yuko pale, si ndio? Unamwongeza mtu kama Shashaman Peter Shalulile, maana yake wana package ya washambuliaji pale mbele. Wangapi? Watatu. Lakini wanasema kwamba unapofanya usajili wa kimataifa, si ndio? Unasema unaongeza pia na quality katika wachezaji wa kizawa. Hakuna mtu asiyejua quality ya mtu kama Selemani Mwalimu Gomez. Tumeiona quality ya Selemani Mwalimu Gomez akiwa ndani ya KVZ, akiwa ndani ya Fountain Gate, akiwa ndani ya Wydad Casablanca, amecheza mpaka michuano ama zile finali za FIFA Club World Cup. Tumeona ile quality yake. Lakini pia vile vile ndani pia ya Simba Sports Club season iliyoisha 25-26 tumeona ubora wa mtu kama Selemani Mwalimu Gomez, ijapokuwa kocha Steven Barker alikuwa anamtumia sana sana Selemani Mwalimu Gomez kama alikuwa anatokea Selemani Mwalimu Gomez sabu, lakini licha kwamba alikuwa anatokea sabu, alikuwa anaona alikuwa anakwenda kukupa kitu kizuri zaidi, anakupa uhakika zaidi wa kuweza kufunga magoli. Lakini Selemani Mwalimu huyu huyu Gomez ndiye ambaye aliwapasua Young Africans katika msimu ulioisha kwenye fainali ya kombe la Muungano. Kwa hiyo unazungumzia ni mchezaji ambaye ana quality ya juu zaidi. Ukiwatazama Young Africans wamekwenda kuwathibitishia ya Simba Sports ya kwamba sisi tunatenda afu nyinyi mnazungumza. Kwa sababu hakuna kitu kibaya kama viongozi wa klabu mnawaambia mashabiki wenu, mnawaaminisha kwamba mchezaji ni wa kwenu, si ndio? Alafu mnamplay kwenye siku ya tukio amevaa jezi ya timu yenu, kumbe hamjalipa. Kumbe hamjalipa. Maana ile ni aibu. Ile ni aibu. Kwanza aliyekuwa anasimamia mchongo wa Selemani Mwalimu kwenda Simba ni nani? Kama tajiri ndo alikuwa anasimamia mchongo wa Selemani Mwalimu kutua ndani ya Simba Sports Club, hayuko serious. Naambia ukweli. Hayuko serious. Nilikuwa najaribu kupiga tu mahesabu hapa ya kuna mtu alikuwa ananiuliza hapa dola la elfu ishirini, dola 200,000 ni sana bei gani? Ni sana bei, dola 200,000 ni takribani na milioni 529. Dola 200,000 ni takriban na shilingi milioni 529 elfu na ushe pale. Kwa hiyo Young Africans wamelipa hiyo milioni 500 keshi. Wakati Simba waliambiwa fedha chache tu. Yaani Simba kuambiwa hata mambo mengi. Waliambiwa watoe dola 120,000 basi, ambao ni milioni 317. Yaani milioni 317 Simba imewashinda kwenda kuipeleka Wydad pale. Unaambia kesho. Alafu watu wanapeleka milioni 529 wanalipa keshi.
Yaani wewe unamtambulisha mchezaji jioni ile saa 12, unaambiwa lete milioni 300, unasema milioni 317 nitalipa kesho, wenzako milioni 500 wanakupa siku ile ile. Maana yake hiyo peke yake hawako serious. Hawako serious. Sasa hapo lazima tuulizane, hii ukisema hela iko benki ni hela ya kula wewe na mkeo na wanao? Hela iko benki ni ya wewe na ni kwa matumizi ya Simba, ama hela kuwa benki ni kwa ajili gani? Maana mimi ninavyojuaga hela ikiwa benki ni ya mtu yeye binafsi na familia yake na maisha yake. Yeye na familia yake na maisha yake ninavyojua mimi. Mimi ninavyojua mimi mwenyewe tunajua, tunaweka, tunajua. Unajua hii package ya mimi na familia yangu imeisha. Sasa ukijaribu kutazama situation hiyo, maana yake moja kwa moja inakuonyesha ni jinsi gani ambavyo Young Africans wako serious sana. Yanga walisema wanataka kuwa na kikosi kipana, na bado nawakumbusha Yanga hawajamaliza usajili, nawakumbusha. Kuna siku nilisema hapa bado kuna Alphonse Mabula. Mabula naye atatambulishwa siku mbili hizi hizi, kati ya leo au kesho, muda wowote. Mtaelezana msimu, na hiyo nawakumbusha kuna kesho tena. Talia sana. Na nitamwaga na mpaka na maji ya matokeo ya kesho sasa, ili mjue kabisa kama mnajiandaaje. Kwa hiyo ukijaribu kuangalia ukijaribu kutazama katika situation, kwa hiyo kwanza unamzungumzia Selemani Mwalimu Gomez, anakwenda kuongeza kitu ndani ya Young Africans Sports Club. Anakwenda kuongeza kitu ndani ya Young Africans kwa sababu ni mchezaji ambaye anakupa uwezo wa kila kitu. Ana kasi, ana nguvu, ana uwezo wa kufunga, ana utulivu katika eneo la mwisho. Hivyo ni vitu ambavyo Selemani Mwalimu anakuofa. Kule mbele manake kutakuwa kuna kupigania namba. Sio tu ile nimekaa tu kwamba labda Shalulile anaweza kusema mimi ndo mchezaji gari au ni bora kwenye kikosi hiki cha Young Africans Sports Club, kwa hiyo mimi nitakuwa tegemezi. Hapana, manake pale kuna Selemani Mwalimu Gomez. Selemani Mwalimu Gomez anakwenda kumchallenge Shashaman Peter Shalulile na anakwenda kumpa fursa pia kocha Mngqithi namna ya kuweza kumtumia kwa maana Selemani Mwalimu anaweza akasema bwana, nitakuwa natumia washambuliaji wawili. Hilo ni jambo la kwanza. Anaweza akasema bwana, mimi nitakuwa natumia washambuliaji wangapi? Nitatumia washambuliaji anaweza akasema naweza nitatumia washambuliaji wawili, labda Selemani Mwalimu na mtu kama Peter Shalulile, ama nitamtumia Peter Shalulile na Sheikh Toure, ama nitamtumia Sheikh Toure pamoja na Selemani Mwalimu. Lakini pia vile vile Clement Francis Mzize naye pia vile vile amerejea ndani ya kikosi moja kwa moja amerejea pia vile vile ndani ya kikosi moja kwa moja cha Young Africans Sports Club. Kwa hiyo unaiona kabisa kwamba Young Africans ina kikosi kipana. Idara yao ya ushambuliaji ni pana tofauti na msimu ulioisha. Msimu ulioisha ulikuwa unaangalia safu ya ushambuliaji Young Africans ilikuwa na ufinyu. Kwa sababu ulikuwa unaangalia kwa mtegemea nani? Ulikuwa mtegemea mtu kama Mzize ambaye alipata majeraha, maana yake ulikuwa unamwangalia Mpumelelo Prince Dube, alafu ulikuwa unamtazama mtu kama Depu. Lakini unaangalia msimu mpya, maana yake unaitazama wanajopo kwenye eneo la ushambuliaji Ture, Selemani Mwalimu, Shashamani, una mtu kama Selemani Mwalimu. Kwa hiyo idara ya ushambuliaji peke yake ya Young Africans, washambuliaji asilia wanao wanne mpaka sasa. Wanao wanne. Maana yake unazungumzia ni kwamba ni timu ambayo imekamilika. Washindwe wao sasa kuweza kufika katika hatua ya robo finali. Lakini pia vile vile wachezaji, labda wao wachezaji moja kwa moja waje wafanye nini? Waje wawaangushe Young Africans Sports Club. Bwana, labda mmesajiliwa wachezaji wa mashabiki wanataka performance ya kueleweka ndani ya uwanja, labda wao waweze kushindwa wao wachezaji. Lakini ukijaribu kutazama kwa aina ya timu ambayo Young Africans wako nayo, unaona kabisa kwamba wana timu ambayo ina uwezo wa hali ya juu kweli kweli. Lakini pia vile vile unawapongeza viongozi wa Young Africans Sports Club, Rais wa Young Africans Engineer Hersi Ali Saidi, makamu wake Arafat Ali Haji na wajumbe wa kamati ya utendaji wa Young Africans. Unajua kuna raha bwana timu ikiwa inaongozwa na vijana. Mimi nawaambia kuna raha timu ikiwa inaongozwa na vijana. Yaani kuna raha timu. Unajua sisi vijana tunajua machimbo yote kuliko hata mnavyofikiria. Yaani yale machimbo ndio sababu bwana, yaani sisi tunataka kweli. Yaani si machimbo yote sisi tunajua. Wazee wanakuwa na ile ya kwao wanasema kwamba uzee dawa. Lakini mzee anapiga mahesabu, anafikiria mimi sasa hivi yangu hii maji jioni miaka 60 70. Manake mi kifo kiko mbele hapa, nikifanya mistake Israeli kanikumba mimi naenda moto. Lakini si vijana bado damu zinachemka. Hiyo tunajua machimbo yote. Yaani umafia yote tunaujua. Kwa hiyo ukimtazama mtu kama Engineer Hersi Said, Ukiangalia unasema kwamba ni viongozi ambao wanatenda, lakini pia vile vile kitu kingine ambacho Young Africans wanapaswa zaidi kuweza kukishukuru ni kuwa na mtu kama GSM. Yes, imagine GSM, yule jamaa sio mdhamini. No, kumradhi, sio mwekezaji. Yaani GSM unavyomuona yule jamaa sio mwekezaji pale Yanga. Yeye ni mfadhili, lakini angalia haya matusi anayoyafanya. Yaani ikiwa kuna shida yoyote Yanga wanahitaji, bwana tunahitaji mchezaji, bwana tajiri bwana kuna mchezaji unahitaji shilingi ngapi? Kiasi fulani. Basi kamchukue. Tata tata, tajiri ana keshi. Yaani tajiri anakaa tu bwana engineer tunataka tuongeze hapo nguvu kwenye upande, kuna mchezaji anahitajika. Mchezaji anahitajika, labda mfuko haujakaa sawa, hamna hela Okay, usijali. Kazungumze naye basi huyo mchezaji. Watu wanazungumza, nimepatana naye kila kitu sawa. Tumia account ya klabu. Tata tata, tajiri anatoa mambo. Ndo raha. Tajiri anafungua milango, anawasikiliza. Sasa unafikiri huyu mtu ana uwezo kiasi gani? Kama aliweza, kwa sababu hata ukiangalia ule usajili wa Peter Shalulile, Simba walizungumza naye. Yaani Shalulile, Simba walizungumza na Shalulile, wakawamwambia bwana, sisi tutakupa mshahara wa milioni 69 kwa mwezi, kwa maneno. Kwa maneno. Mpaka kocha Steven Barker anawatutusa, jamani pambaneni mumpate. Lakini tajiri tu GSM alinyanyua simu tu titi, akamwambia engineer, kazungumze naye kwanza kijana, tuone kampe simu. Yaani kwamba nenda South Africa, kampe simu Peter Shalulile. Tajiri kijana akafika tu bwana, vipi bwana Shalulile, sio kwema, tajiri nataka kuzungumza naye. Vipi? Safi basi, nataka uje hapa ucheze. Msimu mmoja tu nataka, mambo yasiwe mengi. Signing fee na mshahara wako kwa msimu, mimi nitakupa bwana dola 750,000. Unaonaje? Nakupa keshi. Anambia, nakupa keshi 1.8 bilioni 1 na milioni 800. Nakupa keshi. Kweli nakupa, nitumie account namba, tuma tu. Kijana kabusti hii hapa. Tajiri kati ya mzigo wote. Nimeiona. Panda ndege basi. Njoo Tanzania. Njoo saini mkataba. Simple. Yaani unaona una tajiri ambaye anatenda. Ana maneno matatu tu. Asalamu alaikum, Bwana Yesu asifiwe, Yanga bingwa, kamaliza. Kinachofuata ni vitendo. Watu wanaweka hela. Njoo upande wa pili huku inatolewa speech hiyo kuanzia saa 1 mpaka saa 2. Inazungumzwa vikorokoro vingi, gym, taleta hiki, taleta hiki, hela iko benki, nataka nimetenga bilioni 30. Tia hela. Tia hela. Weka hela. Usiweke maneno, tia hela. Shauri yenu.